Amen.
Amen.
Kuwa mtu wa ufunuo. Biblia inaniambia kwamba pakawa na uadui ambao ulikuwa unawazuia Wanaisraeli wasikule mema ya nchi. Amen.
Amen.
Wanaisraeli wakaambiwa na Mungu, endeni pale katika mlima ule wa Yeriko, ukuta wa Yeriko, sorry. Uzungukeni mara saba mkiwa mnanisifu na kuniabudu. Baada ya kuzunguka mara saba, pigeni shangwe na vigelegele, ukuta ule nitauangusha.
Amina.
Kwa hivyo walihitajika tu kwenda pale, sio na nyundo, sio na tindo, sio na sururu. Walihitajika kwenda pale na ufunuo wa kujua kwamba tuko hapa, tutakapokamilisha siku ya saba ukuta unaenda kuanguka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayeishi kwa maarifa ya kidunia na mtu anayeishi kwa ufunuo wa mbingu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inaniambia kwamba Eliya akachukua vazi lake akapiga maji pakagawanyika na njia ikapita. Haleluya.
Amen.
Ule ulikuwa ni ufunuo. Ingekuwa ni maarifa ya kibinadamu, ingechukua miaka 10 kujenga daraja, sijui la kupitisha watu juu katikati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ufunuo unaweza ukasababisha jambo ambalo ungelifanya na miaka 10 ulifanye na sekunde 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia vizuri kwamba Yesu alianza kutawala akiwa na miaka 30. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi baba yake akatawala pia akiwa na miaka mingapi? 30. Daudi alitawala kwa miaka 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu alifunga siku ngapi? Kwa hivyo ina maana ule wakati ambapo Yesu alikuwa amefunga siku ya kwanza, alikuwa anamaliza kwa kusema asante Baba, nimeshakomboa mwaka wa kwanza wa utawala wa Daudi. Siku ya 40 akasema asante Baba, nimekamilisha kwa utawala ule ule wa miaka 40 sawia na siku 40. Shetani akatokea vile alikuwa anamtokea Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipokuja kwa Yesu, alipatana na Yesu ni tofauti. Maana Yesu ni 100% Mungu na 100% mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wakati Daudi alishikwa na njaa mpaka akaingia hekaluni akakula mikate ya uonyesho ambayo ilikuwa ni ya makuhani. Halo, huo mkate ikawa sasa ndio chanzo shetani angekuja kukitumia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ule ule mkate ndio ikawa ni chanzo shetani amekuja kuutumia kumjaribu Yesu. Maana ameona okay, amepita mitihani yote, sikatai. Amepita vigezo vyote, lakini mimi nishaimwangusha Daudi na mkate, wacha nimfuate sasa. Alipoenda akaambiwa kwamba imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha.
Amen.
Mpatieni Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be a person of revelation.
Amen.
Sema kuanzia leo na hapa nitakuwa mtu wa ufunuo.
Kuanzia leo ninaapa Nitakuwa mtu wa ufunuo.
Nitatembea na ufunuo.
Nitatembea na ufunuo.
Nitatembea na ufunuo.
Nitatembea na ufunuo.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sitakuwa yule tena.
Sitakuwa yule tena.
Nitakuwa na ufunuo wa kuzalisha utajiri.
Nitakuwa na ufunuo Wa kuzalisha utajiri.
Nitakuwa na ufunuo wa kuvaa mavazi ya utukufu.
Nitakuwa na ufunuo Wa kuvaa mavazi ya utukufu.
Nitakuwa na ufunuo wa kumiliki miji.
Nitakuwa na ufunuo Wa kumiliki miji.
Nitakuwa na ufunuo wa kulielewa neno la Bwana.
Nitakuwa na ufunuo Kulielewa neno la Bwana.
Nitakuwa na ufunuo wa kushinda vita ya roho.
Nitakuwa na ufunuo Wa kushinda vita ya roho.
Haya, pakawa na malkia anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakawa wameambiwa kwamba wataua Wayahudi wo. Esther akasema hilo ni jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther akasema hilo ni jambo Haleluya.
dogo. Amen.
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 Akawaambia wafanye nini? Wafunge kwa siku ngapi? Siku 3. Hawali hawanywi. Na baada ya kufunga, yule alipanga kuwaua, kikombe kiligeuka wapi? Kwake. Na familia ya nani? Na uzao wa nani? Mchawi yoyote atakayeinuka kinyume chako,
Yes.
Yatakayoinuka kinyume chako, roho lolote kutoka kuzimu litakaloinuka kinyume chako, Bwana akakupea ufunuo, Bwana akakupea ufunuo, Bwana akakupea ufunuo wa kumiliki, wa kumiliki, wa kumiliki ushindi wako, wa kumiliki amani yako, wa kumiliki kibali chako.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Wapi shangwe na vigelegele? Kama nilivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeenda sokoni, nimejitafutia blouse yangu nzuri. Haleluya.
Amen.
Panatokea mama mmoja anasema kwamba, oh kijana, hii blouse ni ya wamama. Nikamwambia imeandikwa wapi mama hapa? Imeandikwa wapi mama hapa? Angalia mtindo sijui wa. Nikamwambia we mama unikome, we mama unikome, we mama unikome. Huyu hapa, lakini namwambia we mama unikome, we mama unikome. Haleluya. Nilibaki nimemkoroga. Badala ya kuendelea kuongea na mimi ameanza kucheka. So pia Bwana kupatia ufunuo wa kuconfuse maadui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana kupatia ufunuo wa kusimama imara katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwa na ufunuo unga kwako hautaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuwa na ufunuo maisha yako yatakuwa fruitful. Yatakuwa vipi? Fruitful. Haleluya.
Amen.
Fruitful ni matunda, ndio maana nayagusa.
Amina.
Yaani maisha yako yatakuwa ni ya kuzaa matunda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona unameza mate kwa kugusa matunda? Haleluya.
Amen.
Basi tuweze kumpatia Yesu makofi mazuri. Amen.